Yes, moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiwafurahisha wanamichezo wengi ni kutokana na timu zao kuwa na wachezaji wazuri, lakini pia wachezaji wakali. Ukiachana na hivyo pia makocha wazuri, lakini pia kwenye swala zima la mavazi pia tunaweza tukaenda huko kwenye engo zima ya jezi, kwamba kila timu huwa inakuwa ina namna yake ya kuweza kutambulisha jezi zake, ina namna yake ya kuweza kuwatambulisha wachezaji wake. Sasa kwa klabu ya Simba kwa sasa hivi design fulani kama imekuwa ni surprise kwa mashabiki zake, lakini pia kwa wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia. So kwa muda mrefu kidogo kwenye msimu huu tokea uishe, tunajua katika kipindi hiki watu wamekuwa wakisajili, dirisha la usajili bado liko wazi. So timu nyingi zimekuwa zikiendelea kusajili wachezaji kutokea sehemu tofauti tofauti, kutokea hapa hapa Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika timu zimekuwa zikiweza kuweza kusajili wachezaji. Sasa imeweza kushtua baadhi ya mashabiki wa Simba wengi sana mara baada ya kuweza kuona wameanza kutambulisha siku ya jana, na mara baada ya kuweza kutambulisha mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kutambulishwa amevaa jezi mpya. Sasa watu wameweza kujiuliza kwamba je, hizi ni jezi mpya ambazo wataweza kuzitumia msimu huu mwaka 2025 26 bwana Simba, au ni zile jezi tu ambazo wanatumia tu kuweza kuwatambulisha watu? Lakini watu wameweza kwenda mbali zaidi, kwa sababu hata ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba wenyewe kuna post ambayo imeweza kupostiwa wakionekana wakienda katika pre-season kuweza kujiandaa na msimu ujao ambao unaweza kuanza mwaka huu huu 2025. Kuna track ambazo wamekwisha kuzivaa juu zimeandikwa Betway ambaye ndio mdhamini wake mpya kwa sasa hivi. So na mchezaji ambaye ameweza kumtambulisha kwa sasa hivi ambaye yeye anaweza kufahamika kwa jina la Rushine 23 ndio jina ambalo amekuwa akilitumia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mchezaji huyu alikuwa anachezea katika klabu ya Mamelodi. So watu wengi wameona ile jezi ambayo amekwisha kuivaa, je, ndio jezi ambayo wataweza kuitumia msimu huu mwaka 2024 25, 25 26 au vipi? Au itakuwa ni jezi nyingine au hii inatumika tu kama kuweza kutambulishia tu wachezaji. Sasa kuna baadhi ya watu wengi sana wameweza kushtushwa na kitu hicho. Kuna comments hapa naweza nikakupitisha chap chap, ambapo huyu kwanza anasema kwamba kwanza mchezaji mwenyewe ni Mnyamwezi kabisa, mpoaji kapoa. TX Dula huyu mchekeshaji pia amesema huyu jamaa wanasema anaweza kukaba hata akiwa sabu, noma sana. DJ Senyorita, moja kati ya ma DJs ambao wamekuwa wakishabikia Simba kindakindaki, pia naye ameweka emoji fulani hivi ya kuweza kushangaa. Lakini mwingine amesema kwamba hii jezi wanasema zipo kwenye maonyesho bana Khalifu kutokea huko Dubai, noma sana. Mwingine anasema this jezi ya moto, akaweka alama za moto. Mwingine hapa tunamuona Salama Jabil pia amesema uzi, akasema ah, Simba. Joh Makini pia naye amekuja hapa amedondoka na kusema uzi umenyoka sana. Mwingine huyu Ankonzara amesema mlete msauzi, mlete msauzi mwamba huyu hapa, kwa sababu kumbe kuna kipindi alikuwa anasema mlete mzungu, mlete mzungu, sasa hivi bana mlete msauzi. Mwingine huyu Yombo anasema kwamba oh, sasa hapa tutachukua mpaka makombe ya mashetani. Wana Simba mpo wapi? Bana mnisalimie. Mwingine huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa kasoma na Modric, unaambiwa aisee apewe kabisa za Litan kipindi hiki cha mapumziko kabla ya kuweza kuingia kambini. This is Simba. So comments zimekuwa ni nyingi kutokana na watu wameweza kuikubali pia jezi hii imekuwa ni kali sana. Binafsi kwa upande wangu pia nimeweza kuielewa, ni jezi moja kali sana, imekaa kinyamwezi kinoma noma. Sasa wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments. Una kipi cha kuongea? Una kipi kutokana na huyu mchezaji ambaye amekwisha kutambulishwa kwa sasa hivi kama mchezaji wa kwanza kutokea pale Mamelodi na kuweza kujiunga na kikosi cha Simba? Watakomentisha kinoma noma kwenye uwanja wa comments. Chao chao.